Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso atafuata. Mheshimiwa Cecil Daniel Paresso ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii ya mwaka huu 2024 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo ada, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri na ubunifu mzuri katika sekta hii ya utalii. Wakati anaanza na ajenda ya Royal Tour tuliona kama ni kitu cha kawaida, lakini sasa tumeona matunda ya ubunifu wake. Kwa kweli tunampongeza sana mama, apewe maua yake. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Angela Kairuki, Waziri wa Maliasili na Utalii, lakini pia nimpongeze naibu wake pamoja na katibu mkuu Daktari Abasi kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya na delegation yenu yote. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Lakini kwenye mafanikio kama hayo hakukosi changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona hapa kuna swala linahusiana na utambuzi wa maeneo ya malikale nchini na kuyatangaza kuwa urithi wa taifa. Nilipokuwa napitia hii bajeti, kwa kweli nimekutana na kitu ambacho kilinisononesha sana. Yametajwa maeneo ambayo kama maeneo 11 ambayo ni maeneo ambayo yatawekwa kama urithi na kumbukizi ya maeneo hayo, yakiwepo Morogoro, Rukwa, Songwe, Mbeya, Katavi, lakini Ruvuma haijatajwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ruvuma sisi tuna makumbusho ya Majimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wajerumani walikuja pale, sisi ndio mashujaa wenu Wangoni, tulisimama tukapigana kuhakikisha kwamba adha ile haiwakuti huku, lakini mnashindwa kutambua kwamba kuna makumbusho ya Majimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hatujatendewa haki. Tunataka wizara iweke swala hili la makumbusho ya Majimaji na iletewe pesa ili makumbusho ya Majimaji iendelee kukua na iweze kuletewa watalii wengi kwenye eneo hilo. Tunayo kumbukumbu kubwa sana. Kwa sababu ya muda, naamini kabisa katika historia ya vitabu kila Mtanzania anajua. Lakini pia naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumbukumbu hizi za makumbusho ya Majimaji, yuko Chifu Mbano, babu yetu sisi, alikatwa kichwa chake na kichwa chake kikapelekwa Ujerumani. Mpaka leo kichwa kile hakijarudishwa. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, mnapokezana tu hapo, waziri huyu, waziri huyu, waziri huyu, lakini hamrudishi kichwa cha babu yetu. Tunadai kichwa cha babu yetu Mbano, mtuletee kichwa cha babu yetu. Kinafanya nini Ujerumani? Yule ni Mngoni na wala sio Mjerumani. Tafadhali sana tunaomba mturudishie kichwa cha babu yetu ili tuweze katika yale makumbusho ya Majimaji. Sasa kichwa kile kitatuletea watalii wengi sana, watakuja kuona kile kichwa kilikuwa na madini ya aina gani, na hata aliweza kunyongwa karibu mara tatu, alishindwa kufa mpaka wakaamua kumpiga risasi. Mheshimiwa Waziri, tutaelewana mimi na wewe, utakuwa besti yangu kama kichwa cha babu yangu Mbano kitarudi kule. Wanaruvuma wanahitaji kichwa cha babu yao Mbano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye Ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa ni ziwa ambalo kimsingi limezungukwa na mambo mengi mazuri yanayohusiana na utalii. Na nataka niseme tu kwamba kuna kisiwa cha Ndumbi pale, kisiwa kile kipo hakiendelezwi. Jamani, kwa nini katika nchi hii mnapoamua kuendeleza masuala ya utalii mnaendeleza upande mmoja tu, lakini Ruvuma upande wa kusini hamuendelezi utalii? Mbona kila siku tunalia humu, wabunge wengi, wabunge wa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, sisi tunahitaji kukuzwa utalii kule kwetu, tunahitaji na sisi tuone watalii wanakuja tuweze kuendelea kukuza uchumi, lakini pia watalii wakiendelea kuja na ajira zitaongezeka. Tunaomba tafadhali sana.
Kwenye swala la Ziwa Nyasa pia kuna samaki wazuri sana wa mapambo, wako aina 400, nayo pia ni sehemu ya utalii. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, katika kukuza maeneo ambayo ni vivutio vya utalii, basi na Nyasa nayo itengewe pesa ili iweze kukua kiutalii. Kuna ngoma za asili na wachezaji tupo wa ngoma hizo. Mheshimiwa Injinia Manyanya, mchezaji mzuri wa ngoma za asili, zimejaa kule kwetu Ruvuma, Nyasa, Songea na maeneo mengine, Namtumbo, Tunduru na maeneo mengine yote, Songea vijijini. Sisi tukifunga kibwebwe tunafunga kweli kweli. Kwa hiyo ni sehemu ya utalii. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, tunaomba upromoti hivi vitu. Mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuza ile Tulia Festival ambayo kila mwaka anaendeleza masuala ya mila na desturi, mambo ya ngoma na nini. Naye pia ni sehemu ya raha, ni sehemu ya utalii. Inaleta raha. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Waziri, katika kazi zako unazoendelea kufanya, tunataka tuone mageuzi katika vitu hivyo vidogo vidogo ambavyo vitatuingizia pato kubwa katika nchi yetu. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala linalohusiana na tembo. Kwa kweli nataka niseme, nimpongeze Mama Lulida, kachangia vizuri sana. Lakini mama yangu Jessica Msambata wangu, yaani tembo wale waanze kuja huku, ameoanisha tembo wa India na tembo wa Tanzania. Tembo wa Tanzania, tembo kweli kweli. Huwezi kulinganisha na vitoto vile vya India. Vile vya India ni vitoto. Jessica tafadhali naona unataka kuwasha maiki, utanipotezea muda. Naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali sana, hoja yake inawezekana ni nzuri na ina mashiko, lakini itachukua umri mrefu sana mpaka kwenda kuanza kuwafundisha, kuwaelekeza. Kubwa ambalo nataka niulize wizara, je, wamewahi kufanya utafiti kwa nini tembo wanatoka kule porini wanakuja huku? Wamewahi kufanya utafiti? Na kama wamefanya utafiti, basi watuletee majibu hapa, utafiti waliofanya ni kitu gani? Mimi miaka 5 iliyopita nimepiga kelele sana kuhusu tembo, lakini wakati huu sitaweza kupiga tena zaidi ya kushauri serikali hii kwamba kule ndani kwenye mapori yale ambayo ya wanyamapori sasa hivi yamekuwa sio mapori ya wanyamapori, ni mapori ya wanyama watu, kwa sababu wafugaji wamejaa huko, wanatembeza ng'ombe zao kila mahali, na wanyama kama wanyama sasa hivi sio tembo tu. Tunawaona tembo kwa sababu wamekuwa na athari kubwa sana katika jamii, lakini wanyama wengi, fisi, tumbili, nini, wote tunapishana nao huko mitaani. Ni kwa sababu wale wafugaji wanakuwa na ng'ombe wao, wale ng'ombe wamewafunga mikengele, wanapopiga kengele kule katikati ya misitu kule, tembo wanakimbia na wanyama wengine wanakimbia. Waende wapi? Wanakuja huku kwa binadamu. Kwa hiyo iko haja ya kufanya utafiti na kuhakikisha kwamba tunaondoa wale watu walioko huko kwa ambao wanafanya uharibifu, ambao wanachunga ng'ombe huko tofauti na taratibu na sheria za nchi hii. Kwa hiyo mimi niseme kwamba pamoja na jitihada serikali ambayo inaendelea kuleta sijui mabomu ya kuwaondoa tembo, kuongeza askari, kuongeza sijui nani risasi baridi, napo itakuwa haitoshelezi kwa sababu tembo watazidi kuwa wanafika.
Asante sana kwa mchango wako.
Lakini mwenyekiti, dakika moja tu, sekunde moja mwenyekiti, ulikuwa unakaa hapa baadaye umehamia hapo. Sekunde moja nimalizie.
Hebu hitimisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nimuulize waziri mwenye dhamana, anataka hawa tembo waone wanaingia Ikulu?
Mheshimiwa, hitimisha.
Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante na kushukuru. Nimwite sasa.